Amezungumza brother pale kwamba wakati Macrey anaondoka anaelekea nchini Marekani, alimwambia tafadhali usioe mzungu. Macrey akarudi nyumbani, leo hii yuko na binti wa Kichaga. Macrey, naomba nitambue ni muda gani umeishi Marekani tafadhali, kama utojali, kama tamaiki.
Miaka 11 sasa hivi.
Miaka 11.
Ndio.
Oh yeah? Kwa hiyo miaka 11, miaka 11 baadaye ndo umerejea nyumbani.
Ndio.
Umerudi nyumbani mara ya kwanza lini baada ya kuondoka nchini?
Tarehe 27 mwezi wa 4.
Tarehe 27 mwezi wa 4.
Ndio.
Oh yeah?
Yeah.
Mwezi wa 4 is it? Mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, yes.
Mwezi wa samahani, mwezi wa tatu, samahani.
Mzee, you are so tomorrow.
March 27. Yeah, sorry.
Okay.
Yeah.
Jamani, sasa hakuna ambaye anajiuliza hapa. Hebu mpe mic. Msogezee tu mic. Bibie, umeshawahi kuishi Marekani labda?
Abe. Hapana.
Haujawahi kuishi Marekani?
Hapana.
Wala kutembea?
Hapana.
Okay. Naomba rudisha mic kwa bwana harusi. Mheshimiwa, miaka 11 baadaye toka uondoke nchini umerudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na umerudi moja kwa moja harusi hii hapa.
Ndio.
Nilikuwa naomba kina Mshana mumpigie makofi bi harusi kwa sababu kamrudisha kijana wenu.
Thank you.
Wow, wow. Sasa nafikiri kila mmoja atakuwa anajiuliza. Kama hamtojali, can you share the little story, kwa sababu najua miaka 11 iliyopita mpaka leo hii huyu hajawahi kwenda Marekani. Kuna habari gani?
Answer.
Karibu.
Answer. Answer.
Habari iliyoko nyuma ni kwamba mimi na Macrey tulikuwa tumeanza urafiki kupitia Instagram. Urafiki wa muda mrefu, miaka 7 tangu tumejuana, tangu 2013.
Yeah.
Tumekuwa marafiki tulianzia Instagram, baadaye tukabadilisha namba zetu za simu, tukaendelea kuwasiliana kama marafiki.
Okay.
Lakini mwaka juzi, mwishoni wa mwaka juzi, we officially started dating, yeye akiwa huko na mimi nikiwa hapa.
Okay.
Na mwezi huu, mwezi wa 3, akarudi nyumbani kunichukua.
He? Jamani. Hebu shangilie jamani hili jambo. Mimi sijaelewa. Okay. Hebu sema hii nayo mupya. Bwana Mark, hebu chukua hiyo mic.
Yes, sir.
Miaka 10 na toka mwaka 2013 mmekuwa marafiki.
Yeah. Ndio.
Mmeanza kudate miaka 3 hapo iliyoisha.
Ndio.
Wewe ukiwa Marekani, yeye akiwa huku.
Ndio.
Na ukasema kwamba she is the right person and she's going to be my wife. Tell us a little bit about it.
So there is a catch there. Ni swala ni maombi kabla ya yote.
Wow.
So
Wow.
kama alivyosema mke wangu, tulianza kama marafiki and then ikaendelea namna hiyo, tunaenda njia za tofauti alafu tunarudi. Alikuwa na mahusiano yake na mimi na maisha yangu, alafu tunashauriana, maisha yanaenda.
Okay.
And then mambo, na kama nilivyosema, there is a catch through prayers when I was really looking for a wife, ni Roho Mtakatifu akaniambia kwamba she's the right person.
Wow.
Yeah. Yeah.
Wageni walikuwa mlimshuhudia bwana harusi akifungua shughuli yake mwenyewe kwa maombi. Kwa maana hiyo anavyosema kwamba ni maombi na Roho Mtakatifu akamuonyesha kwamba Doroth, she is the right person, hakika anamaanisha. Naomba kila mmoja aseme amen.
Amen.
Wow, wow. Mimi naomba tusiendelee mbele. Naomba nirudishie mic yangu. Unataka kujua mengi zaidi, utakuwa ni mwana Qualified. Ukae kwa kutulia. Leo hii wanaishi ndoto yao, Doroth, hongera sana. Macrey, hongera sana. Karibuni kwa ajili ya kujipongeza bride. All night long, all night long. Hey. Bwana harusi, kama nakuona ukitoka hapa leo. Ah. Yajayo yanafanyaje?